Project yetu inahusu kupunguza delay kwenye BRT, kupunguza both passenger delay na travel time delay kwa kutumia intelligent transport systems. BRT bado haitumii features zake zote ikiwemo TSP ambayo ni kuruhusu BRT ipite kwenye makutano ya barabara moja kwa moja.
Tume prepare different projects. Tuna projects za tatu actually. Lakini I'll start with a fan. Sisi tumejaribu ku make a simple fan using simple materials from my environment. So we did this project most especially to minimize the usage of electricity.
Our incubator is made up of using wood. As we know, wood is a poor conductor of heat. So inside of our incubator there is a tray for holding eggs. Also,
Hii hapa kwa kujali, kwa kuangalia urban areas, kwa sababu kuna source of electricity, lakini pia hii hapa it's very affordable, tuna minimize cost kwa zile ambazo zimeshatengenezwa, lakini pia.
Today I have this sensor system. I designed this sensor ambayo ina sense leakage ya gesi katika matenki katika meli. Kwa hiyo panapotokea leakage, hii sensor ita sense, alafu then kuna hii GSM module ambayo itatuma taarifa kwa chief engineer ambaye anakuwepo katika kabini yake.
Kila ifikapo Agosti 3 ni maadhimisho ya siku ya wanawake wahandisi nchini. Unajua neno wahandisi ni gumu kidogo hata kwa Kiswahili kulielezea, ila ni siku ya maadhimisho ya wanawake mainjinia nchini. Hivyo basi wanawake wote ambao wapo kwenye taaluma ya uhandisi, wanaosomea uhandisi na ambao wapo katika fani ya uhandisi, leo wamekutana hapa kwa ajili ya kufanya maadhimisho hayo, na mgeni rasmi akiwa ni Waziri wa Elimu Ndalichako. Mheshimiwa, labda kupitia sekta yako ya Wizara ya Elimu, mna mikakati ipi ya kuhakikisha kwamba idadi ya wanawake wahandisi nchini inaongezeka?
Kwanza tulichokifanya ni kuimarisha yale mazingira ya kufundishia, na tumetoa kipaumbele kwamba hata walimu wanaofundisha masomo ya hisabati na sayansi tumekuwa tukiwapa mafunzo. Kwa hiyo kwa mfano kama mwaka 2016 na 17 tulitoa mafunzo kwa walimu wa primary wanaofundisha sayansi na hisabati takriban kama walimu kama 16,000, kwa sababu tunaamini kwamba msingi mzuri unaanzia tangu primary. Kwenye sekondari huku kama unavyoona tumeimarisha hata mazingira ya kufundishia, tumepeleka vifaa vya maabara, lakini pia tumekuwa tukitoa mafunzo kazini kwa walimu. Tumetoa kipaumbele kwa walimu wa hisabati na sayansi kwa sababu tunataka kuimarisha ufundishaji. Kwa hiyo ndio mikakati ya serikali, lakini pamoja na kuweka hivyo vitu, mkakati wengine ni kuhamasisha, kwa sababu pia kuna wengine yani hawasomi kwa sababu ya dhana tu, wanaona kama ni masomo magumu. Kwa hiyo kwa kuanzia tumeanza na hayo, lakini tunashirikiana pia na wadau kama hawa wahandisi wanawake, lakini pia tuna association mbalimbali hata na makampuni, kwa mfano watu wa makampuni ya oil na gesi, na wenyewe pia wanashiriki katika kuhamasisha, kwa sababu wanajua tukipata wanasayansi na wahandisi wazuri baadaye watakuja kuweka mchango hata katika makampuni yao.
Kuna hii dhana ama ideology ya kusema kwamba kuna kati ya mfumo dume kwamba course ya engineering ni wanaume sio wanawake. Labda hili pia nalo mna mikakati ipi ya kuliondoa katika jamii kwamba jamani, hii fani ya uhandisi ama engineering sio wanaume, hata wanawake pia wanaweza.
Hii ndio maana tunatumia kwa mifano. Ukimwangalia mama yangu huyu muone alivyokaa, mama mrembo kabisa, nywele yake iko vizuri, yani wanafikiri kwamba yani utakuwa sasa uko rafu rafu. Kwa hiyo hii tumekuwa tunaiondoa kwa kuonyesha mifano. Kuna kitu kwenye elimu tunaita role model, mtu wako wa mfano ambaye amefanikiwa na unaweza ukamtamania. Kwa hiyo tumekuwa tukiwatumia wanawake ambao tayari wako kwenye uhandisi kama mifano, na ndio maana hata wakati mwingine wanakuwa wanaenda shuleni katika kuwatembelea ili kuwaonyesha watoto wa kike kwamba yani fani ya uhandisi ni fani tu kama fani nyingine, wala haihitaji uwe na labda sijui maguvu sana, labda iwe inahitaji na uwe na umbo la ajabu ajabu. Ni fani tu ambayo inahitaji akili yako, na unatakiwa kama kwenye wanafunzi waweze kufanya vizuri kwenye masomo ya physics na hesabu. Akiweza hiyo basi anaweza akaenda na akawa vizuri tu.
Okay, asante sana.
Asante.
Okay, basi huyu hapo ni Waziri wa Elimu Joyce Ndalichako, na tulikuwa tukizungumza naye juu ya mikakati ambayo wanayo ndani ya wizara kuhakikisha idadi ya wanawake wahandisi nchini inaongezeka. Mimi naitwa Bimaki David na hapa ni Cheni TV. Asante sana. Kitu gani hasa kifanyike kuongeza idadi ya wanawake wahandisi nchini?
Ni uhamasishaji na kutoa ile concept kwamba hichi kitu ni kigumu tunachokifanya. Hamna ugumu wowote, ni kama kozi nyingine tu. Kwa sababu kama mtu anaweza kusoma, mwanamke anaweza kusoma darasa la kwanza mpaka la saba, kwa nini ashindwe kusoma miaka 4 ya engineering?
Nahisi labda ni namna anavyo perceive au ni attitude ya mtu, kwa sababu mtu akishasikia engineering anaona It's all about hesabu, afu wanaona ni vitu vigumu. Kwa hiyo maisha yao yanakuwa magumu. Lakini sio ngumu, ni kwamba ni wewe unapoweka nia, unapoweka nia manake na akili pia inajichunia kwamba I can do this. Mwisho wa siku unaweza ukafanya na ukafika pazuri. Kwa hiyo ni namna tu ya mtazamo mtu anavyoweka na watu wanaotuzunguka jamii na namna watu waliotutangulia, how do they perceive. That the thing ambayo inatu affect sisi. Lakini ni kitu ambacho kinawezekana.
Je,
Sasa ni kuwa encourage kuona na wao wanaweza, na kwa sababu wapo ambao wataonyesha project ambao wameziandaa kwa umaridadi. Hiyo changamoto wakiona wao wanafunzi ambao tuko nao kutoka shule mbalimbali, kwa watajifunza kumbe na sisi tunaweza, ili kule mashuleni wasome masomo ya sayansi. Ndio dhamira kuu.
okay, fahamu unaitwa nani?
Mimi ni Dr. Engineer Juliana Pallangyo, ni mhandisi wa umeme, electrical engineer. Nimebobea kwenye masuala ya power engineering.
Okay. Labda je, unahisi kuna mikakati ya dhati ya kuhakikisha idadi ya wanawake wahandisi nchini inaongezeka?
Aise, kwa kweli mikakati ni mikubwa, mojawapo hata mimi nahangaika kabisa kuhakikisha kwamba wasichana wengi wanaingia kwenye uhandisi. Watu wengi walikuwa wanahisi kwamba labda uhandisi ni wanaume tu, lakini si sawa na si sahihi. Sasa hivi wengi kina mama tunapopata nafasi ya kuongea na watoto wa kike katika masekondari mbalimbali, tunawaelewesha kwamba uhandisi si wanaume, wanawake wanaweza, tupo mifano, na wengi kwa kweli wanakubali hali hiyo na wanaingia katika fani hii ya uhandisi.
Okay, asante.